Yeah, tuna wachezaji watano ambao tunawaongeza kwenye kikosi kuelekea kumaliza msimu, na tunao of course kutoka kikosi cha pili cha Yanga. Kwa hiyo kutokana na kama ameondoka Carlinhos, obvious namba 8 pale kiungo Omari Chibada atapanda ili tuweze kumalizia msimu. Akiondoka mwingine labda mshambuliaji tutapandisha pale Abdul Karim yuko pale atapanda. Kwa hiyo tuna wachezaji watano kutoka kikosi cha pili ambao watakuja kusaidia kwa ajili ya kumaliza msimu. Lakini sio kwamba kwa usajili mpya. Usajili mpya bado tunasubiri dirisha lifunguliwe, halafu tutatingisha dunia.
Na vipi kuhusu wachezaji ambao wapo? Mapinduzi Balama hali yake ikoje? Hajaongelewa muda mrefu ile swala.
Halijaongelewa kwa sababu hujasikiliza lilipoongelewa. Lakini tulishatoa taarifa kwamba Mapinduzi Balama amepona kwa 100%. Na wakati tulisema kwamba timu ikirejea kutoka Shinyanga ikianza kempu, Mapinduzi Balama ataungana na wenzie kempu na atakabidhiwa rasmi kwa kocha wa viungo ambaye sasa yeye atasoma zile ripoti za madaktari na ataanza kusema kwamba sasa kulingana na jinsi madaktari walivyoshauri na nini na nini, unatakiwa uanze mazoezi ya aina hii, aina hii na aina hii kabla ya kuanza kuingia uwanjani physically. Kwa hiyo amepona na tunataraji kwamba leo atakuwepo amerejea kambini pamoja na wachezaji wengine, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumsaidia kijana wetu kupona. Lakini pia tunawashukuru madaktari wote waliokuwa Afrika Kusini na madaktari wetu hapa klabuni, lakini pia madaktari wetu wa hospitali mbalimbali Kairuki, Muhimbili na sehemu zingine ambako Mapinduzi alikuwa akipata huduma, kwa namna ambavyo wameshughulikia hili swala mpaka limefikia hapo. Kwa hiyo tunaomba iwe heri na baada ya muda tunaweza tukamwona Mapinduzi akiwa amerejea uwanjani.
Hassan Bumbuli, tunawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea katika kumaliza msimu huu lakini hata maandalizi ya msimu ujao?
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo wamekuwa wakisupport team tangu mwanzo wa msimu mpaka hapa tulipofika, lakini naamini mpaka kufikia mwisho wa msimu huu. Niwaambie kwamba tumetoka mbali na hatupaswi kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Bado tuna mechi 3-4 mkononi kwenye ligi, especially tatu nadhani. Tukiondoa mechi ya Simba tuna mechi tatu mkononi. Tuna mechi mbili za FA kama tutakwenda nusu finali Tabora na tutakwenda kwenye finali Kigoma. Kwa hiyo tuna mechi chache za kuendelea kuwa pamoja na nawaomba tuendeleze mshikamano na umoja tuliokuwa nao ili kuipa support zaidi timu yetu. Chochote kinaweza kutokea katika ligi lakini pia katika FA. Tupambane kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa FA, lakini pia tunamaliza ligi kwa hali ya amani na tukiwezekana kuchukua ubingwa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya yalikuwa mahojiano yangu mimi pamoja na Hassan Bumbuli, afisa habari wa Yanga Afrika. Anaitwa Lwatan Abdulaziz wa Kipanduka, nyuma ya kamera anaitwa Hatib Saleh Mandamu. Asante sana, kutakia utazamaji mwema video zinazofuata. Karibu sana na kwaheri.
Namalizia na